Hivi akienda hospitali unaweza ukatuambia kuna aina zozote za vipimo anaweza akafanya ili kugundua hiyo kansa, alafu ndio tuende kwenye aina za matibabu?
Vipimo vipo na ndio huwa tunainsist sana kwamba hivi vipimo vikifanyika basi vitatusaidia sana kupunguza pengine ili janga la kansa kuwa kubwa hivi.
Ndio. Ya, sawa. Unaweza ukatutajia kwa ufupi?
Na ndio kipimo cha kwanza kinaitwa Pap smear, hicho kinakuwa early kina detect precancerous cells za hii.
Okay. Ndio.
Hicho ndio kipimo ambacho wenyewe wanatumiaga, si reagent fulani wakiiweka pale inabadilisha rangi, ikiona imebadilisha basi inakuwa ni nini? Basi hizo inakuwa ni cancer.
Sawa. Kingine?
Lingine tunachukua biopsy, tunachukua kile tunatoa tunasemaga tunatoa kinyama, tunachukua pale kwenye cervix au kwenye mlango wa kizazi, tunaenda tunapima if it is cancer or not cancer.
Ndio. Kama kinyama fulani.
Hivyo ni baadhi ya vipimo ambavyo vinafanyika.
Sawa sawa.
Lakini kuna vingine vinafanyika kama vile ambavyo haviko moja kwa moja kwenye tunasema unaweza wakafanya hiyo full body picture tukajua kama HB inashuka au la.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Tunafanya x-ray au tunafanya imaging radiographic kujua kama kansa imefika eneo gani na eneo gani.
Ndio. Yeah, okay. Yeah.
Hivi vyote vinafanywa, lakini havidetermine kwamba hii kansa imetokea wapi.
Sawa.
Ila hivi ambavyo tumesema hivi Pap smear na hizi biopsy vina determine kabisa this is cancer originated from cervix.
Kwenye hiyo cervix au kwenye shingo, mlango wa shingo ya kizazi.
Mlango wa kizazi.
Sawa. Haya, basi baada ya hapo naomba sasa utupitishe kwenye sasa aina hizo za matibabu.
Matibabu yanagawanyika kwenye makundi tunasema matatu hivi.
Ndio.
Kundi la kwanza nimesema ni la upasuaji, ndio huwa wanafanya upasuaji kutokana na stage iliyofikia hiyo kansa.
Ndio.
Kama iko eneo lile lile unaweza ukaopt kuitoa.
Ndio.
Lakini kama ishaondoka eneo lile imeenda eneo lingine, hapo hatuwezi kuigusa.
Ndio.
Lakini kuna matibabu pia yanatoka chemotherapy, mtu anaweza akapatiwa.
Ndio.
Lakini mtu anaweza akapewa matibabu aina ya mionzi ambayo hiyo inaweza ikafifisha zile cancer cells na kufanya zisiweze kufanya kusambaa.
Ndio.
Ni
Samahani daktari, kwa sisi ambao hatujui hiyo chemotherapy umetuacha njia panda kidogo. Ni nini? Yaani ukishatajia chemo hizo.
chemotherapy ni kama chemo ni kama chemistry, lakini ni matibabu ambayo yanatokana na mchanganyiko wa reagent tofauti tofauti ambazo ndio unakuwa unapuliziwa eneo lile pale.
Okay. Hivi ni vidonge au ni vitu gani hizo chemo hizo?
Yaani chemotherapy siwezi kusema ni vidonge moja kwa moja, lakini huwa ukifika pale wanachokifanya wanakuwa kuna mashine kabisa inakuwa inawekwa hizo reagent tofauti tofauti kwenye hiyo mashine, then wanakuwa wanakuwekea kwenye eneo ambalo lilikuwa affected.
Ndio. Ndio.
Ni matibabu magumu kidogo, ndio maana huwa ina effect kubwa sana chemotherapy. Yaani mtu anaweza akapata side effect mbaya kuliko mtu anayetumia radiations au anayetumia aliyofanyiwa surgery.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwa mtu ambaye anaumwa hiyo kansa ya mlango wa shingo ya kizazi hawezi kupata vidonge kwa ajili ya kutibu hiyo kansa hata ikiwa kwenye stage ya awali.
Vidonge havipo vya moja kwa moja.
Sawa sawa.
Labda utapata tu vidonge vya
No.
kufifisha madhara ya ile kansa, lakini vidonge vya moja kwa moja hamna. Ndio hiyo ndio maana amegawanyika kwenye surgery, unaweza ukapata radiation therapy au hiyo chemotherapy au vidonge ambavyo utavipata wewe tunaitaga medications, zenyewe ni za kupunguza zile symptoms zake au kupunguza zile dalili ambazo wewe zitakuwa zinakukera.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kama pain relief medications, hizo ndio vidonge ambavyo utakuwa unapata.
Sawa sawa.
Kwa vidonge moja kwa moja inakuwa haina.
Ndio.
Lakini uzuri tu ni kwamba inatibika kwa njia moja au nyingine. Kwa ikiwa kwenye first stage unaweza kupewa tiba ya namna tofauti tofauti kutokana na dalili ambazo unazipata wewe.
Sawa.
Hiyo ni mode of treatment. Yaani unaweza ukatibiwa kwenye moja kati ya hizo tiba ambazo nimezisema.
Ulizozitaja.
Kwa tiba yoyote hapo inaweza ikawa applicable na ikawa 100% safe.
Sawa sawa.
Tukitoka hapo tunasema tunazungumzia unawezaje kuzuia huu ugonjwa. Huu ugonjwa unazuilika kwa sababu moja kwa moja huwa unasababishwa na virus anaitwa human papilloma virus.
Ndio.
Basi mimi nawashukuru.
Naomba tukutane kipindi kijacho kwa vitu vizuri zaidi.
Basi pia naomba uwakumbushe jina lako.
Kwa majina naitwa Dr. Fabian Mwasabwite. Karibuni sana KEMETZ.